Kuona mateso yangu. Yeye siyo kiziwi, ashindwe kusikia kilio changu. Mkono wa
Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Joseph Asenga. Ni Mungu kwa maono ya makubwa ambayo Mungu ameweka ndani ya mtumishi wake Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare ya Dar es Salaam yote kwa Yesu inawezekana. Kweli Dar es Salaam yote kwa Yesu inawezekana, na tumemwona Mungu akitenda matendo makuu ya ajabu. Tumeona watu wakiendelea kumiminika hapa Mlima wa Moto, wakihitaji maombi na maombezi kwa wale ambao walikuwa wamefungwa na nguvu za giza. Lakini zaidi sana mwitikio ni mkubwa kwa watu wa kule mitaani ambao walikuwa wanatamani kumjua huyu Yesu, na wengi walikuwa wanatamani kukutana na mama yetu askofu wetu Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare. Kiukweli watu walikuwa na shauku kubwa. Mama amewaombea, kwa kweli wanajisikia vizuri. Kwa hiyo na hata wewe ambaye yamkini unatamani kuombewa na askofu wetu Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare, njoo atakuwekea mkono, njoo atakutamkia baraka ili Mungu aweze kwenda kukutoa mahali ambapo yamkini adui alikuwa amekushikilia. Kwa hiyo hapa Mlima wa Moto ni mahali pazuri ambapo kwa kweli kila anayekimbilia hapa Mlima wa Moto anakutana na majibu yake ambayo alikuwa anajiuliza kila itwapo leo. Kwa hiyo hata wewe ambaye unayeteseka, acha kuteseka. Yesu yupo anaweza. Yesu yupo anaokoa. Yesu yupo anaponya. Na wewe utakapoingia hapa Mlima wa Moto utatoka kama ulivyoingia, utatoka ukiwa ni mtu wa tofauti, kwa sababu yule Yesu mtenda miujiza yuko mahali hapa. Yule aliyemfufua Lazaro kutoka kaburini yuko hapa Mlima wa Moto, ili naye aweze kufufua afya yako, aweze kufufua uchumi wako, aweze kufufua ndoa yako ambayo yamkini ilikuwa imekufa, aweze kufufua maisha yako, aweze kufufua watoto wako. Kwa hiyo hapa Mlima wa Moto ni mahali pazuri, msikilizaji wangu. Jumapili hii tunakualika hapa Mlima wa Moto na siku nyingine zote Jumatano na Ijumaa kwenye ibada zetu hapa Mlima wa Moto. Naamini utakapofika hapa Mlima wa Moto na wewe utakutana na majibu yako. Kwa hiyo njoo, usiogope, njoo fika hapa Mlima wa Moto bila kukosa. Hatuulizi dini ya mtu, kabila la mtu, rangi ya mtu. Wewe njoo kama ulivyo. Utakapofika hapa utakutana na hizo nguvu ambazo zinaponya, ziweze kukuponya na wewe na kuweka huru. Utakapofika wewe tafuta kiti chochote kizuri, kaa kama unavyoona viti vimepangwa vizuri, kaa kwenye hicho kiti ili ukisubiri muujiza wako, na naamini Mungu atakugusa kwenye hicho kiti hapo hapo. Hakuna mtu atakaye kuambia kwamba uruhusi kukaa hapa, hivi viti vimepangwa kwa ajili yako. Kwa hiyo tunakualika sana ufike hapa Mlima wa Moto na Yesu aweze kwenda kubadilisha maisha yako kama alivyobadilisha wengine, kwa sababu wengine na sisi tulikuwa hatufai, lakini leo tunafaa. Msikilizaji wangu, nikualike tu kwamba utakapokanyaga hapa Yesu atakutendea mambo makubwa ya ajabu ambaye yamkini ulihangaika kwa waganga wa kienyeji ikashindikana, ulienda kwenye mahospitali imeshindikana, lakini naamini utakapokanyaga hapa kuna jambo ambalo lilikuwa zito linaenda kuwezekana kwako. Mungu akubariki sana. Ulikuwa pamoja nami Mchungaji Asenga wa hapa Mlima wa Moto. Shalom, shalom, shalom.